Nilikuwa natizama na hili nasema leo ya pili Mbeya, Mwanza mjini kabisa, mjini nadhani Nyamagana ilikuwa kuna shule inaitwa Nyerere sijui pale, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa yuko Mwanza mjini, mkuu wa wilaya, kuna halmashauri Dedi yuko hapo, kuna viongozi mbalimbali. Shule ina madarasa sijui 4 5, wanafunzi kila darasa lina wanafunzi 150, 140. Wanatoka wanasoma chini ya mti, lakini fedha chungu nzima zimepelekwa, chungu mzima zimepelekwa. Hivi shule ambayo iko mjini kabisa, viongozi walioko eneo lile wanashindwa nini kujua hapa tuna shule ina changamoto hizi? Mpaka ikatembelewe sijui na viongozi wa chama wale, ndio ingizwe kwenye TV, ndio ioneshwe. Wasema hii shule si iko mjini, imekuwaje? Imekuwaje shule iko mjini mpaka leo kuna changamoto hii, wakati vijijini ndani huko kuna shule nzuri za marumaru na mafeni na vioo huko vijijini, lakini mjini pale aibu, kuna shule aina hiyo. Na ndio maana nasema wewe kama rais wa eneo hilo, jua eneo lako, changamoto zilizopo kwenye eneo lako. Kamateni wakuu wa wilaya wafanye kazi zao. Nyie ndio mnaokwenda kuwapisha kwa wilaya. Mkitoka hapa kwa wale waliopata wapi wanakwenda kuwaapisha. Sasa unamwapisha, lakini mkimaliza unamwachia. Nini yeye kateuliwa na rais na wewe umeteuliwa na rais? Level tofauti. Kama ni hivyo serikalini huku tusingeheshimiana. Maana wote huku juu ni wateule wa rais. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu, simamieni maeneo hayo. Kuna miradi mingi sana inashuka huko, mingine inatekelezwa vizuri, mingine iko iko tu, lakini mnatazamana tu. Wengine wana fedha kwenye akaunti zimeshakaa mwaka, miradi hakuna, haijajengwa. Ukiuliza nini, madiwani wanavutana. Nini hawajaelewana ukajengwa wapi mradi? Nini mbunge kakataa usijengwe kule, anataka ujengwe huku, fedha ziko kwenye akaunti. Mnarudisha nyuma maendeleo ya watu. Mnawarudisha nyuma watu. Watu wana shida, wanataka shule, wanataka vituo vya afya, wanataka maji, umeme uende, fedha ziko kwenye akaunti. Mwengine kituo cha afya kimejengwa kamili, katika mgao wa vifaa tiba kapelekewa x-ray na yeye kapata. Badala ya kuchangamka dedi kasema tumepata x-ray, ngoja nihangaike, haina pa kukaa, fedha zipo hapa kwenye halmashauri, nijenge jengo la kuweka x-ray. Anasubiri serikali kuu. Ukiuliza jengo kiasi gani? Milioni 500, milioni 600. Kwa hiyo x-ray inafungiwa, haitoi huduma kwa watu, wanasubiri serikali kuu ilete pesa ya kujenga x-ray. Huu sio uongozi ndugu zangu, kabisa kabisa kabisa. Serikali imeshafanya vya kufanya, imekuletea. Mimi nilidhani utasema asante Mungu, nimepata mashine kwa ajili ya watu wangu. Mnachakarika, mnajenga hapo, mashine inawekwa, inatoa huduma, lakini havifanywi, serikali haijaleta fedha. Hifadhi ya mazingira, nirudie tena, janga kubwa duniani sasa hivi na hata hapa kwetu. Nadhani hali mnaiona inavyokwenda kwamba mazingira yameshatuzidi. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Nashukuru sana Watanzania kwamba ile kampeni ya kupanda mti sasa imepamba moto. Watu wanapanda miti, TBC wanahamasisha, wanasema kisha kupanda mti wako piga picha tuletee. Watu wanapanda, wanapiga picha, wanaleta. Huo mmoja mmoja kila mwezi, kila inasaidia. Lakini kuna yale tuliyokubaliana serikalini. Na tunaposema panda miti, labda maeneo mengine mtasema hatuna maeneo, sawa? Lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo. Na tunaposema panda miti, sio lazima ile miti ya karatasi, sijui miasho, sijui midude gani. Hata mikorosho ni miti. Simamia eneo lako wapande mikorosho mingi zaidi. Simamia wapande miparachichi mingi zaidi. Simamia wapande nini mingi zaidi. Yote hiyo ikikuwa inakuja kuchangia kwenye mazingira. Inakuja kuchangia.
Sio lazima ile miti ya kizungu iloletwa ile no point juu ndo watu wote wapande hiyo. Hapana. Panda miti inayoota kwenye eneo lako, itakayokuletea faida kwenye eneo lako. Kama kuna ardhi ya watu binafsi, mafenesi yanaleta faida, waambie pandeni mifenesi. Ni miti. Kama wanaweza kupanda midoriani na mishokishoki, wapande. Ni miti, italeta faida huko mbele. Sasa mnapojipanga kupanda tu miti ile ya nani, Profesa De Santos, hapana. Inawezekana maeneo mengine msiwe na ardhi ya kupanda miti ile, lakini wananchi mmoja mmoja wana maeneo yao, wapande wao. Mikorosho imezeeka, wakati wapande mipya. Ndio kupanda miti. Sasa sisi tukiambiwa punda sauti yake buu, basi ukiulizwa tu sauti ya punda buu, haibadiliki. Au punda hawana koo tofauti? Wana koo tofauti, inabadilika. Sasa mmeambiwa pandeni miti, na tulianza na miti ya De Santos, ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo. Hatuna sisi maeneo ya kupanda miti.